Mkuu wa wilaya, kwa niaba ya kampuni ya Raphael Group Limited tumeona tujumuike pamoja. Tuna janga la kidunia la ugonjwa huu wa COVID-19 na tunajua tayari karibu mikoa yote Tanzania imekuwa inapatwa na wagonjwa. Sasa kwa mkoa wetu wa Mbeya tumeona ni vyema tukashiriki kwenye hili kwa kununua blanketi kadhaa ambazo tunajua mkiwa na wagonjwa au kuna watu ambao mnadhani wanaweza wakawa wanahisiwa kuwa na magonjwa wanaowekwa karantini, basi ni vyema wakapata kitu cha kujifunika. Tunajua joto ni moja kati ya vitu muhimu sana kwenye mfumo wa kumuimarisha mgonjwa. Kwa hiyo tukaona ni vyema tukanunua blanketi hizi. Tumenunua blanketi 55 na tunakukabidhi wewe kwa ajili ya kuendelea na utaratibu mwingine ambao ninyi mnaofanya katika kuendelea kufanya matibabu, lakini na kuwahudumia wagonjwa pamoja na wale watu wote ambao wako karantini. Lakini pamoja na hilo, kama unavyojua, tumetoa mchele kidogo, lakini pia mafuta kwa ajili ya kuhakikisha wagonjwa na watu ambao sio wagonjwa ila wako karantini wanapata chakula na kuendelea kuhudumiwa vyema kabisa. Tunashukuru sana mkuu.
Nikiri kupokea blanketi 55 zenye thamani zaidi ya milioni 1 kutoka Raphael Group, pamoja na mchele ambao ulitupatia kilo 200 za mchele, lakini pia mlitupatia kilo 50 za maharage na pia mkatupatia lita 10 za mafuta. Vyote kwa pamoja viko zaidi kama ya karibu ya milioni kama 2 hivi. Mimi niwashukuru sana. Na blanketi hizi kweli kama ulivyosema zinaenda kuwasaidia ndugu zetu ambao tayari wako kwenye karantini, lakini pia ambao waliotajwa na viongozi wetu kitaifa walioambukizwa lakini wanaendelea vizuri. Sasa zitatusaidia na watakuwa na afya nzuri kwa muda mfupi, kwa sababu kazi ya madaktari wanaoifanya ni kubwa sana, na tuseme katika mkoa wa Mbeya jitihada inayofanywa na wauguzi wetu na madaktari kwa pamoja inaonekana. Sasa sisi tunaipokea leo, tuwashukuru sana pale mlipotoa.
Tunashukuru sana mkuu wa wilaya.
Mungu aende akawabariki na msichoke tena kutuongezea, kwa sababu bado tunahitaji, na tuombe wadau wengine kama nyinyi Raphael Group mliojitoa kwa ajili ya kutusaidia, tuwaombe na wengine basi wajitoe waweze kutusaidia ili tukabiliane na ugonjwa wa corona.
Amina
Ugonjwa wa corona inawezekana kama alivyosema Mheshimiwa Rais, tukifanya kazi kwa bidii na tukasimama kufuata maelekezo, masharti, inawezekana kabisa ugonjwa wa corona utatoka Tanzania. Na tuendelee kuomba kwa sababu Mungu wetu ni mwema sana.
kabisa. Amina, amina, amina.
Baada ya kupokea, na mimi ni mkabidhi DMO ama mganga wetu wa wilaya Mbeya ambaye atavipeleka vifaa hivi moja kwa moja kwenye hospitali ili wagonjwa waweze kuvitumia.
Ndio.
Naomba ukiri kupokea blanketi 55 zilizotolewa na ndugu zetu wa Raphael Group, na kama walivyosema hizi zitawasaidia wakati wa baridi. Unajua Mbeya tuna baridi na zinatengeneza joto, na uzuri wa blanketi hizi zina joto kali kweli kwa muda mfupi na zinahimili katika hali ambayo tunaishi. Ni kukabidhi na uzipeleke zikaende zikatumike kuanzia leo na siku zingine zinazofuata. Naomba ukiri.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kupata zawadi hii. Tunatambua kwamba unafanya jitihada kubwa sana ya kutafuta rasilimali mbalimbali ambazo ni muhimu sana katika matibabu ya wagonjwa. Na mimi nakiri sasa kwa niaba ya mganga mkuu wa mkoa kupokea blanketi hizi 55 kutoka kampuni ya Raphael Group ambao wamekuwa ni wadau muhimu sana katika mapambano dhidi ya virusi vya corona. Na niseme tu kwamba mimi naahidi kwamba blanketi hizi zitatumika sawasawa kwa lengo lililokusudiwa, kwa maana ya kuboresha afya za wagonjwa ili wasipate usumbufu wowote ule. Naahidi pia kwamba blanketi hizi zitatunzwa na zitaendelea kudumu kwa muda mrefu. Nitoe shukrani zangu za dhati tena kwa mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya na timu nzima ya uhamasishaji na uratibu zoezi hili la virusi vya corona kwamba linafanya kazi nzuri na tunaipongeza, na sisi kama maaskari tulioko mstari wa mbele tutahakikisha kwamba wagonjwa wetu ambao wanapatikana wanapata huduma zilizo bora ili waweze kurejea katika hali zao za kawaida. Asanteni sana.